Wamependeza lakini hawajanizidi
Kwa kweli hawajatuzidi.
kabisa.
Makofi na vigelegele kwetu. Makofi na vigelegele kwa wahitimu.
Unajua kuna wengine wameambiwa tu kwamba yetu, unaweza ukafunika macho yako kama unamwamini rafiki yako au jirani yako uliye karibu naye, unaweza ukafunika macho yako, lakini pia kama umwamini sana, hakikisha simu yako na pochi yako umeishikilia vizuri, ila kama unamwamini funika macho. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuinulia sifa, utukufu, heshima, uweza, mamlaka na azama. Tazama, ni siku njema iliyopendeza ambayo Mungu umeifanya kwa ajili ya kuweza kusherehekea pamoja na ndugu zetu kwa tukio la kuweza kuhitimisha miaka 3 ya kukaa DUCE. Asante Mungu wetu kwa sababu kuna watu ambao walingojea siku hii toka alipoanza first year. Kuna wengine wazo hili la graduation limekuja wakiwa second year, na wengine wazo hili la graduation limeanza wakiwa third year. Kuna wengine wakuwa wameahirisha kabisa kwa sababu ya ugumu wa uchumi, wakasema hatutafanya, lakini Jehova akafungua milango na madirisha, wakaweza kupata hela kwa ajili ya kuchangia na kuweza kufanya mahafali haya. Yehova, tazama, japokuwa wamejikwajua hela zao zote zimeisha. Najua kuna wengine wataonekana na nyuso za huzuni kwa sababu wanajua baada ya graduation hiyo wanaenda kulala njaa. Yehova, fanya kitu kwao. Yehova, endelea kuonekana katika maisha yao, endelea kufungua milango na madirisha tena ili wakaweze kupata hela nyingine za kuweza kusurvive. Asante Mungu wetu na Baba yetu, maana upo, tunakuhitaji ukapate kuonekana toka mwanzo wa sherehe hii hata tutakapomaliza. Yehova, hata kwenye neno lako umesema tumbo ni kwa chakula na chakula ni kwa tumbo, ukatukumbusha kwamba vitu hivi vyote vitatoweshwa, kwa lazima tuvitumie vizuri wakati bado tunavyo. Yehova, ndio sherehe yenyewe msosi. Endelea kuwabariki wale wanaoandaa, asionekane mtu yoyote kupata hata jeraha, wala msosi usimwagike hata punje moja, msosi wote ukaweza kufika mahali hapa. Na sherehe yote Jehova tunakabidhi kwako, wote tuseme amina.